هلا بك يا نظر عيني، هلا يا أجمل
Sheikh Khalfan Al-Alawi, assalamu
Allahu akbar.
سنيني.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
alaikum warahmatullahi wabarakatuh. كيف حالك؟ طيب mzima؟
Alhamdulillah, alhamdulillah, nashkuru Allah, nashkuru Allah, yahdi Allahu binurihi man yasha.
طيب إن شاء الله تعالى، نور على نور.
Allahu akbar, Allah.
اللهم اجعلنا هاديين مهديين.
Amin ya rabbil alamin.
Shekhi, tupe nasaha leo. Mimi na mpenzi wetu mtazamaji wana hamu kubwa kusikiliza Shekhi.
Allahu akbar. Na wanatuona mashallah mpaka sasa hivi tunaomba tunafanana.
Naam, bismillah. Allahu akbar.
Allah tujalie mpaka jannatul firdaus ya rabbil alamin.
Amin, amin. Naam Shekhi.
Unajua, nitakwambia jambo Sheikh Rashid na ndugu zangu. Mara nyingi sana mimi napenda kutoa mihadhara mama, baba, mke, mume na nyumba, kwa sababu hili jambo ni adhimu.
Na nyumba. Naam. Sana sana sana.
Ikawa leo kwenye nyumba yako huna raha, wapi utakuwa una raha?
Hamna tena.
Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaisema hii aya na utaitafsiri, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha
Na katika ishara za uwezo wake ni kwamba amekuumbieni wake ili mpate utulivu kwao,
waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma
akajaalia baina yenu mapenzi na kuhurumiana.
inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
Hakika katika hayo kuna ishara wazi wazi kwa wale ambao wenye kufikiria.
Kwa hivyo kujenga nyumba, Sheikh Rashid, vipi nyumba yetu ina raha?
Naam.
Hakuna kitu kama wataawanu ala albirri wattaqwa.
Albirri wa taqwa, saidianeni katika wema na ucha Mungu.
Kwa hivyo leo ikawa mume au mke, hata watazamaji wasiseme tunawahujumu wanawake au wanaume, wote tunawaambia leo mke, Sheikh Rashid, kila saa habibi habibi,
Naam. Naam. My baby.
tufanye hivi tufanye hivi. Ye kila saa anajitahidi kukita habibi, anajitahidi akakosa, anakwambia we ni same habibi wangu.
Naam. Naam.
Lakini mume hakuna, yeye anataja jina tu, maana tusitaje majina yakatokezea yale majina yapo duniani.
Naam.
Baada ya mke wake kumwambia habibti, nimekusame fil akhira, basi yeye anataja jina tu la mke au hasemi chochote.
Naam. Bali wengine shekhe, si ajabu kabisa akamuita mke wake debe, pipa.
Haya basi, tazama hii yote kutokana na imani.
La ilaha illallah.
Hakuna imani aliyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam, iman ma waqara fil qalb wa saddaqa al-amal.
Imani ni ile ambayo iliyotulia katika moyo ikasadikishwa kwa matendo.
Na kuna wanawake wengine vile vile makosa wanayofanya haya tumeyataja wanaume wanafanya, na kuna wengine wanawake, mwanamume anjitahidi atakwenda mbio usiku na mchana kama baruti, lakini akafika kwenye nyumba hapewi ile welcome ya tabassam.
Naam. Naam. Naam.
Tabassam fi wajhi akhik sadaqa, hapati tabassam.
Sadaqa. Naam.
Yeye vile vile anajitahidi mwanamume kila saa, akafanya kosa, nisame habibti, nisame hivi.
Naam. Ndio.
Mwanamke kama vile tulivyozungumza mwanamume, yeye hakuna hata siku moja, wanaweza kukuwa wameoana miaka 80, lakini hakuna siku mke anamwambia mumewe nisame ya habibi.
Ndio. Naam. Nisameh. Naam, naam, naam.
Vipi nyumba hizi zitakuwa, Sheikh Rashid sallallahu alaihi wasallam?
Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yafriku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqa radiya bi akhar. Muumini mwanaume sio kumchukia muumini mwanamke, kwani akichukia kwake tabia fulani basi ataridhishwa na nyingine nyingi.
Ya Allah,
Kwa hivyo na Mtume akasema an-nisa'u shaqa'iq ar-rijal, wanawake ni nduguze wanaume.
ya Allah,
Kwa hivyo wanaishi wao kwa wao kusaidiana katika kujenga nyumba, kujenga ndoa, kuleta utulivu, kila mmoja kwa sababu ya kuleta utulivu, sababu ya kuleta rehma, sababu ya kuleta mapendo au upendo katika nyumba yake.
naam, naam. Kwa hivyo tunasema ndugu zetu, tunajiambia sisi na nyinyi, nyumba zetu tukawa tunazipamba, basi kila mmoja amstahamili mwenzake, kila mmoja azungumze na mwenzake maneno mazuri.
Yeah.
Isiwe leo mume tu kwenye nyumba ndo anazungumza mazungumzo mazuri, au mke tu ndo anazungumza mazungumzo mazuri. Dharuri. Na tukafanya hivi, watoto tunawapa raha kwenye nyumba, na nyumba inakuwa bustani inanukia maua ya wardi na yasmini.
Naam. Naam. Wanaghafilika na kitu kimoja wazazi au baadhi ya wazazi, Sheikh Khalfan Alawi, ni kwamba mkionyesha upendo katika nyumba hiyo ni madrasa practical ya upendo katika nafsi za watoto wenu.
Naam, naam, naam. Allahu akbar. Naam,
Watoto wenu wakiona nyie mnapendana, watapendana wao kwa wao, bal watajenga nyumba ambazo zimejaa upendo, amani na usalama, ndoa ambazo zinafanikiwa.
Allahu akbar. Naam,
Na sababu ni mafanikio ambayo wanayaona katika ndoa yenu. Kwa hivyo jitahidini sana nyewe mfano mzuri kwa watoto wenu ili waje kujenga nyumba zao kama alivyotaka Allah na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana Allah akasema waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, amejalia baina yenu iwe mapenzi na rehma.
Naam.
Pendaneni na hurumianeni.
هلا بك يا نظر عيني،
Naam.
Mkono
Hadi peponi.
هلا يا أجمل
wabillahi tawfiq.
Tawfiq.
سنيني، معك العمر يحلالي.